Bwana sawa mwana michezo, tayari kwa ajili ya kuangalia usajili ambao klabu ya Young Africans imeweza kukamilisha kwa siku ya leo katika upande wa eneo la ushambuliaji, na tayari wamesha nasa saini ya mshambuliaji hatari kweli kweli ambaye ametokea pale nchini Ghana. Na so mwingine wamemtambulisha mshambuliaji anayefahamika kwa jina la Hafiz Wontah Konkoni ambaye ana umri wa miaka 27 akizaliwa mwaka 1999. Kwa wale tu ambao hawamfahamu kidogo, ni kuibie historia ya mshambuliaji huyu ambaye ni raia wa Ghana. Mshambuliaji Hafiz amezaliwa mwaka huu 1999 na kwa mara ya kwanza alianza kucheza mpira wake katika vilabu tofauti tofauti mwaka 2017 kuja mwaka 2018, miongoni mwa wachezaji ambao walitabiriwa makubwa sana katika taifa la Ghana kwa maana ya namna ambavyo anacheza, lakini uwezo wake wa kucheza. Amezaliwa katika mji wa Ghana, yani unaandika wa alafu Ghana ndo sehemu ambayo amezaliwa, lakini alikuwa na urefu wa futi 1.25. Ni mshambuliaji wa eneo la katikati, maana yake anacheza kama namba 9. Sasa anakuja Young Africans kufanya nini? Anakuja Young Africans kuja kuchukua mikoba ya Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji ambaye tayari ameshapata dili la kwenda kujiunga na klabu ya Pyramid ya nchini Misri. Tunafahamu kwamba mshambuliaji Hafiz Wontah Konkoni yeye alipita kwenye vilabu kadhaa pale nchini Ghana, watu wakiwa wanakumbuka pia amepita kwenye timu ya Bolga All Stars, lakini timu ya Benchum mwaka 2017, 2018 akifunga mabao 9 kwenye mechi 22. Baada ya hapo mwaka 2018 kuja 2019 akapita kwenye timu ya Yesirova ambapo hakufanikiwa kucheza kwa kiasi kikubwa sana. Baada ya hapo alitolewa kwa mkopo. Baada ya kutolewa kwa mkopo pia hakupata nafasi ya kucheza zaidi. Kwa hiyo ndani ya miaka takriban miwili kutoka mwaka 2018 na 19 hakuwa na kiwango bora sana kwa sababu hakupata nafasi kubwa ya kucheza, lakini mwaka 2020 kuja 2022 23 akapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Benchum United, na msimu uliopita alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa nyota kwelikweli kwenye kikosi hicho, akiwa mfungaji bora namba 2 katika ligi ya Ghana. Manake amefanya makubwa sana akiwa na timu ya Benchum United. Sasa ukiangalia kikosi cha Young Africans na namna ambavyo mwamba Hafiz anacheza, moja kwa moja anakwenda kuchukua nafasi ya eneo la namba 9 uwanjani. Sasa kazi imebaki kwake kocha wa Young Africans Miguel Angel Gamondi ambaye anakwenda kutafuta namna bora ya kwenda kumtumia katika kikosi hicho, kwa sababu tunafahamu msimu uliopita Fiston Kalala Mayele Pele Lado ambaye alifunga goli 17 ndo alikuwa kinara wa mabao, lakini pia alikuwa MVP na ameondoka katika kikosi hicho. Sasa mlisi wake ambaye amekuja kuchukua nafasi yake sio mwingine ni Hafiz ambaye leo Young Africans rasmi wamemtambulisha. Sasa ukiangalia style yake ya uchezaji ni mzuri zaidi akiwa katika eneo la box na ni mzuri zaidi katika upande wa umaliziaji. Sasa ukiangalia kikosi Young Africans msimu huu kimesajili nyota wengi ambao pia ni viungo washambuliaji. Maana yake nini? Maana yake wana uwezo wa kupika magoli mengi. Ukimwangalia Skudu Makudubela ambaye anatoka upande wa kushoto, lakini pia ukimwangalia bwana mdogo Maxi Mpia Nzengeli, moja kati ya wachezaji hatari zaidi kwenye kutengeneza nafasi, lakini Pacome ambaye msajili kutoka Cote d'Ivoire, lakini hapo hapo ameongezeka mchezaji mwingine ambaye ni hatari zaidi Stefan, ambaye msimu uliopita hakuwa na kiwango bora sana, lakini msimu huu anatarajiwa kwenda kutengeneza nafasi nyingi sana katika kikosi cha Young Africans. Lakini yupo Kenny Musonda ama Kennedy ambaye msimu uliopita alikuwepo kiwango bora sana msimu uliopita kwenye michuano ya kimataifa, anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho. Sasa watashirikiana vipi kwenye combination ambayo Nasreddine Nabi alitengeneza ya 442? Kuna muda timu ilikuwa inacheza 4231. Ukiangalia Mayele alikuwa anabaki mbele peke yake, lakini Musonda akitoka kulia wanabadilisha shape uwanjani moja kwa moja, wanarudi kwenye shape ya kuwa na washambuliaji wawili. Sasa itakuwa the same kwa Gamondi kumrudisha Kenny acheze double striker pamoja na Hafiz. Ndio maswali mengi ambayo wengine wamekuwa wakijiuliza katika upande wa tactics, atachezaje katika kikosi cha Young Africans ama atakuwa anasimama kama mshambuliaji peke yake katika eneo la mwisho? Maswali yote haya ambayo tunajiuliza pia kocha Gamondi ndiye mwenye majibu, na bahati nzuri amekuja wakati ambao kikosi Young Africans kinajiandaa kwa ajili ya michuano ya kombe la Community Shield ama ngao ya jamii ambayo itakwenda kufanyika pale Mkwakwani Tanga, na tunafahamu Young Africans watakwenda kuvaana na Azam FC, lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club wana Lunyas watavaana dhidi ya Singida Fountain Gate Football Club. Kwa hiyo yote haya ambayo tunajiuliza tutakwenda kuyafahamu siku si nyingi, nani ni nani na nani ni bora katika eneo gani. Kwa hiyo hayo ndo mazuri ambayo amekuja nayo mshambuliaji Hafiz ambaye amejiunga na kikosi cha Young Africans. Ni miongoni mwa washambuliaji ambao ana uwezo mkubwa sana, na hata kocha wake wa timu ya taifa aliwahi kumtabiria makubwa, huenda akafanya makubwa zaidi. Na wengi watakuwa wanakumbuka pia msimu huu 2023 mwezi Aprili alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi. Ni miongoni mwa rekodi ambazo pia ameziacha akiwa na klabu ya Benchum United. Kwa hiyo amefanya makubwa. Age yake miaka 23 na ameanguka kandarasi ya miaka 2 ndani ya Young Africans. Kwa hiyo unaweza kaona anaweza kawa msaada mkubwa sana kwenye kikosi hicho kwa maana ya staili yake ya uchezaji, lakini pia namna ambavyo amekuwa mzuri kwenye kulifumania lango. Kwa hiyo tunasubiri makubwa sana kumuona Hafizi akija kuyafanya akiwa na kikosi cha Young Africans. Lakini kuna taarifa pia ambazo leo klabu ya Yanga kama watu watakuwa wanakumbuka imeachana na mchezaji Yannick Bangala Litombo ambaye ni kiungo wa shoka kweli kweli ambaye ni raia wa Kongo. Wameachana naye katika kikosi hicho. Hii ni baada tu ya mchezaji huyo akiomba klabu hiyo imvunjie mkataba ama yeye avunje mkataba ili aondoke akatafute malisho mengine mapya. Lakini Young Africans wakawa wanamtilia mgomo, hawataki kumvunjia mkataba, wakasema wanataka kumtoa kwa mkopo kumpeleka Singida. Lakini baada ya hapo mchezaji mwenyewe akasema hapana, siwezi kwenda kwa mkopo Singida, mimi nachotaka nivunje mkataba nichague sehemu ya kwenda. Kwa hiyo Azam FC wakaanza kufanya mazungumzo naye, mwisho wa siku wameafikiana. Inasemekana Young Africans wamepokea kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya kumnunua mchezaji Yannick Bangala Litombo, na tayari ameshajiunga na kikosi hicho cha Azam FC, na hivyo Azam wamekamilisha usajili wa mwamba huyo. Hii ni baada pia ya pendekezo la kocha Yusuf Dabo ambaye amesema baada ya pre-season ameona kwenye eneo lake la ulinzi kama haliko imara sana, kwa hiyo anamuongeza Bangala akacheze partnership moja pamoja na Dana Mo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba safu yao ya ulinzi inakuwa imara sana. Kwa hiyo hao ni Azam wamekamilisha usajili wa Yannick Bangala, MVP wa msimu ule uliopita kabla ya msimu huu haujamalizika, wameinasa saini hiyo kutoka katika kikosi cha Young Africans. Hivyo wanakuwa na wachezaji wengi sana katika eneo la ulinzi, Dana Mo, lakini Sebo Abdurahel wa Edward Charles Manyama ambaye alivunjika mkono kwenye pre-season, lakini wanakuwa na Marco Ndoye, bila kusahau Yannick Bangala. Pia kwenye eneo la kiungo, sehemu ambayo Bangala anaweza kucheza, wana James Akaminko, Bajana Sospeter, Isandala, Faisal Salum na viungo wengine Kibwena ambao wanaweza kaongeza nguvu katika kikosi cha Azam FC. Hayo ni mambo mazuri ambayo pia Azam wanajaribu kuyafanya ili kuweza kulitawala soka la Tanzania kwa maana ya kuangalia ubora ambao wamekuwa nao katika msimu kadhaa, kwa maana ya kusajili wachezaji bora, lakini uwanjani wamekuwa sio washindani wazuri sana. Kwa pengine kwa sajili hizi ambazo zinaendelea, Yanga akishusha washambuliaji, lakini Azam akishusha viungo na mabeki, tunaweza tukaona makubwa zaidi kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa maana NBC Premier League. Leo ushindani kwa mkubwa sana kwa sababu wachezaji wa timu zinashusha nyota kweli kweli ambao wametoka kung'ara katika mataifa yao. Mambo ni mazuri sana katika upande wa hapa nyumbani Tanzania kwenye vilabu tofauti. Tunafahamu timu zingine pia kama Singida Fountain Gate nao wameshusha vyuma, Tabora United wameshusha vyuma, Coastal Union wameshusha vyuma, Kagera Sugar, Tanzania Prison. Kwa msimu ujao pengine unaweza ukawa ni msimu bora sana kwa vilabu vya Tanzania, lakini pia kwenye ligi yetu mambo yanaweza yakawa mazuri zaidi na tukashuhudia makubwa kweli kweli kwa ajili ya kuhakikisha msimu unakuwa bora na tunakwenda kuyashuhudia nani atakuwa mfungaji bora, kiu yangu kubwa hiyo, nani atakuwa MVP, kwa sababu timu zote zimesajili wachezaji nyota kweli kweli. Msimu tu uanze tarehe 15 kinakwenda kunuka katika upande wa NBC Premier League, ambapo timu hizi zitakuwa zinashuka dimbani kwa ajili ya kuianza safari ya mwaka 2023 2024. Na.